Sisi tunataka watu ambao wanajielewa kama Chief Goodlove. Yeah.
Sawa sawa. Kwa sababu Baba TikTok imeongea hapo, ni kweli Chief Goodlove ndo alikusaidia zile milioni 6 kama sikosei kuzilipa baada ya kufungiwa ile kesi yako BASATA?
Milioni 5.
Milioni 5.
Milioni 5. Si nimetuma hata muamala wenyewe pia na umeandikwa pale. Yeah.
Ni yeye alihusika.
Vijana wengi wako wengi wazuri kwenye mitandao wameniomba, wanataka kutabaruku kuhusu babu. Twajua babu una uwezo, una watu wengi. Lakini kama ile amelibeba Chief Goodlove, mwachieni, tutatoa mengine ya sadaka na kusaidia watu wata participate.
Sawa sawa.
Yeah, that's all.
Upo Tanzania bana, na umekuwa ukizungumzia vitu vingi vya Tanzania, uko upo Kenya ikiwemo wasanii na nini.
Yeah.
Umekuja sasa kwa huu mji sasa, nafikiri ndio utuambie.
Umbea huyu piga za nyumba eh?
Ndio mbea sana.
Asikiza mwanangu.
Tuambie.
Najua mnataka umbea.
Ndio.
Mmejua sisi Watanzania ndio wametufundisha kiki siku zote. Online TV ilianza na Tanzania way back. Machao wameanza Tanzania. Sisi tukiiga vitu zenu tukifanya pia tunafanya maokoto Kenya na wauma nini? Lazima tuanzishe. Watu wanasema Cassypool ana beef, CHAWA Rais ana beef na Mondi. Na lazima tungemchamba ndo tutambe mwanangu. Unapatia pointi. Lakini nataka kumwambia, ukimuona mwambie mimi nimesilimu mwezi kama moja iliyopita.
Tumeona.
Mimi naitwa Yakubu Mahali Mweli, yule anaitwa Nasibu.
Mashallah.
Sasa yule ni ndugu yangu kwa imani. Kama kuna madhaifu ama mapungufu ama tofauti tumeziweka pembeni. Kama nilimchana vibaya akasikia hakusikia vizuri, mwambie Nasibu niko Tanzania, mimi CHAWA Rais. Aniite kwake niende nikule kwake. Mimi nahostiwa tu na watu ambao ni high class. Alafu mdogo wangu Harmonize, of course nilimuita majina kwa sababu tulimchamba na bado tukampamba tena. Uliza Ustaz Juma. Si ndio bado tulimpamba Kenya. Na yote 5 9 ni ya kwamba niligundua wote ni Waislamu wenzangu, mandugu zangu kwa imani. So zile tunaweka pembeni. Alafu pia tumekuja hapa kusupport ndugu yetu Alikiba kwa ile EP ambayo anatoa inaitwa Starter, ambayo ameshirikisha wasanii ambao ni wasanii wa kibongo, wale wenye ni kama Gen Z, wenye wana kukaa kwa game 20 years is not a joke. Tunamcelebrate. Alikiba ni mkubwa Kenya sana kushinda wasanii wote.
Serious?
Unapatia point. So yote 5 9 ni ya kwamba tumekuja hapa, na pia mimi kuna wasanii ambao, kuna msanii ambao jana nimemlaunch. Picha yangu imetrend sana kama mmeona kwenye mitandao.
Nimeiona. Yeah.
Nimelala kwenye kitanda moja pale hivyo nini nini. Nilikuwa natoa msanii wa kike ambaye anaitwa Eda Ayon. Ule sasa ndo Zuchu wetu wa Kenya. Nimemtambulisha. Alafu tuko na msanii mkubwa anaitwa Pepperman ambao ni wa kiasili ya Kikenya lakini anaishi Marekani. Yeye anacheza na kina 50 Cent wa kina nani, tunawatoa. Ndio tukue na competition. Mbona sinia kubwa? Tusibebe, lakini pia tunasema kwamba nimefika niko mjini. Vile nyinyi mnakujanga kufanya maokoto Kenya, pia nyinyi pia mnifanye nifanye maokoto ha? Nikitoka hapa bila maokoto ndugu yangu, tunawachana nyumbani.
Kubaya sana, tunawachana nyumbani.
Wakanyage huko.
Tukifika tu
Ndio hivyo mwanangu.
Sawa sawa.
tunaanzia airport.
Msanii mkubwa wa Tanzania alishare kwamba atakuwa tajiri namba 1 duniani.
Yes.
Sijajua kama msanii yeyote Kenya labda ana ndoto design hiyo.
Wasanii Kenya waliiga kwa sababu walijua swala moja. Chukua hii microphone hii, tunaweza pata watu pia kusikiliza. Weka hii microphone hapa. Nakwambia hivi, msanii Diamond kasema mambo mazito, na siku zote maisha iko kwenye ulimi ya watu, na lazima ujiamini, lazima useme mimi nitakuwa mtu fulani. Na mbona tunamfuata Chief Goodlove? Kwa sababu siku zote anazitamuka. Na mimi najua of course kwa sababu ametoka mbali na amefika penye amefika. God willing, inshallah atafika penye atafika. Sisi wote tunataka kuwa na, tuko na ndoto za kuwa watu wakubwa. Mimi nataka kuwa gavana wa Nairobi. Inshallah mimi nakuwa gavana wa Nairobi. Nikikuja hapa mtakuwa napokelewa hapa na magari zenye ziko na bendera.
Ukisema leo nataka kuwa kitu fulani, Waswahili wanakuambia mdomo unaumba, lakini ukikisemea kitu chema hawakwambii kwamba mdomo unaumba. Sasa kama Diamond kaongea hivyo, mdomo unaumba, utamuumba. Ukisema nataka kufa, utakwambia mdomo unaumba wewe. Tuendelee bwana.